Leo hii nitakuelezea kwa nini ujikite haswa katika ufugaji wa bata na sio kuku. Naweza nikakuelezea vitu vitakavyokuwezesha wewe kufuga bata kwa tija na sababu itakayokuwezesha upanue wigo katika ufugaji wa bata. Bata kwa asili ni ndege ambao wana uwezo wa kuvumilia magonjwa. Bata wana uwezo wa kuwa na kinga madhubuti kwa kuhimili mishtuko ya kuimarisha mifumo yao ya mwili. Hivyo basi, ukifuga bata utakuwa upo katika mazingira sahihi ya kuweza kuwatunza vizuri, kwa kuwa wenyewe wana uwezo wa kuvumilia magonjwa tofauti na kuku. Mfano mzuri wa kufuga bata, ana uwezo wa kuvumilia ugonjwa wa mdondo, japo yeye ndiyo carrier. Ukifuga bata unaongeza thamani ya virutubisho vya mayai na nyama, kwa sababu bata ana uwezo wa kuwa na viinilishe katika nyama zake na mayai yake kwa asilimia kubwa ukilinganisha na kuku. Hivyo basi, ukifuga bata utaongeza wigo wa kuhitajika kwa nyama pamoja na mayai, kwa sababu ina virutubisho vya kutosha ukilinganisha na kuku. Bata ana uwezo wa kula vyakula tofauti tofauti katika free range. Ukimfungulia ataenda kula vyakula vya aina tofauti tofauti, hivyo basi na kuweza kukuza miili yao ipaswavyo. Bata ana uwezo imili mikiki ya mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa tofauti na kuku. Hivyo basi kupunguza gharama ya vifo vya vifaranga vya bata itakuwa ni chanzo kizuri cha wewe kutokuwa na stress upande wa kwa nini vifaranga vife. Hivyo basi hii ni sababu ambayo inaweza kusababisha wewe kujikita haswa katika ufugaji wa bata. Pia bata wanatumika kama mapambo na ulinzi katika majumba. Leo hii wapo aina ya bata wazuri kabisa kwa ajili ya kufundishwa, kutii na kuweza kuwa ni kivutio katika mazingira ya garden nyumbani. Vile vile bata anaongeza thamani ya bei sokoni. Wengi hawajikiti kwenye bata, wanajikita kwenye kuku, lakini bei ya bata ipo juu maradufu ya bei ya kuku. Leo hii bei ya bukini ni bei ambayo mtu akifuga ni chanzo kizuri cha kumpatia fedha na utajiri ndani ya muda mfupi. Ukifuga bata kwa tija, ukifuga bata kwa malengo, utakuja kuwa ni chanzo kizuri cha ukombozi wa kujipatia fedha na kuwekeza katika sekta tofauti tofauti za ufugaji. Soko la bata kwa sasa limepamba kasi kwa asilimia kubwa. Katika nchi yetu ya Tanzania, soko la bata hasa limekamatwa na watalii. Watalii wanahitaji nyama ya bata kwa kiwango kikubwa. Mfano mzuri naweza nikakwambia kwamba aina ya bata bukini leo hii wanauzwa kuanzia 150,000 na kuendelea. Kwa hiyo mfugaji ukijikita haswa katika ufugaji wa bata bukini ni chanzo kizuri cha mapato. Pia ukija kwenye bata wa mapambo African goose, ni bata ambao kwa sasa wameshika kasi haswa. Mathalan wanaanzia bei kuanzia milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo ukifikiria kwamba mfugaji ukijikita kwenye ufugaji huu wa bata kwa tija ni chanzo kizuri cha mapato kwa ajili ya kukuza mtaji wako na kujikuza kiuchumi. Pia bata ana uwezo wa kutaga mayai 270 ndani ya mwaka mzima. Mfano bata aina ya Pekins wana uwezo wa kutaga mayai mengi na watagaji wa mayai. Kwa hiyo chanzo cha mapato katika ufugaji wa bata ni kizuri sana. Ndio maana tunakuhimiza kwa sasa anza kufuga bata ndugu mfugaji. Na ukitaka huduma hii ya ushauri, elimu, mafunzo, kutembelewa shambani, kupewa semina, nini ufanye katika ufugaji wa bata, karibu Mkulima Smart Initiatives, tupo Dodoma kwa ajili ya kupata mafunzo na elimu na taratibu za ufugaji wa bata.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.